Tatizo tulionalo sisi leo ni kwamba twafanya na mawazo ya kwamba yaweza kurejeshwa na yaweza kutakabaliwa, hayako katika mawazo yetu jamani. Si twaswali, baada ya kuswali assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, jambo la kwanza simu papa papa, mtu afungua atizama, imeingia haikuingia, ilienda haikwenda, kuna lipi limeingia jipya. Baba, wewe watoka katika ibada, umeacha shughuli zako nje. Ibada ya swala ambayo ndiyo jambo la kwanza utakaloulizwa. Hebu mlilie Mola wako, ya Rabbi, nimeswali swala zisisalika, mara akili iko ndani ya swala, mara haiko, mara sijui niko rakaa ngapi, lakini nakuomba ya Rabbi, kwa udhaifu nilionao nimetoa salamu, mimi kishtukiza niko rakaa ya mwisho nimetoa salamu, lakini nakuomba ya Rabbi unitakabali mimi yako dhaifu. At least angalau yawe yako mawazo hayo. Na kwa kuwa hayako mawazo hayo, ni yale ambayo tumeyazungumza immediately tu, baada tu punde tu baada ya mwezi kuandama. Kesho ni Idi, watu tayari washatindikia katika maasi, watu tayari washatindikia katika miraa na migoka na mabangi na matembo, watu tayari washaangukia katika zina, watu tayari washaelekea katika dunia. Mambo yako wazi mitaani, Sheikh. Ikiwa hatutokatazana sisi, hakuna malaika atakayeshuka kutukataza, wala hakuna mtume mwingine atakayetumilizwa, Sheikh. Ni sisi wenyewe, nafsi zetu tujisute sisi wenyewe, tujikataze, tujikanye, tumlilie Mola wetu, ya Rabbi, siku 29, siku 30, usijalie siamu zetu, funga zetu, saumu zetu na kesha zetu za usiku ziwe zimekwenda habaa manthura. Sheikh, waweza kuwa umefanya na badala ya kuandikiwa thawabu ukawa umeandikiwa dhambi tu.